Mzee ambaye alikuwa mtu muhimu sana, kiungo kikubwa sana kanisani. Hivyo tuliposikia taarifa ya msiba wake, kanisa nzima, jumuiya nzima ya Kimethodisti kambini, tulishtushwa sana na hilo, na tulijua kwamba tumepoteza mtu mkubwa, mtu muhimu, maana kuna mambo muhimu ambayo labda alikuwa hajayatoa kwetu, ameondoka na.
Yeah. E bana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa Drama TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G. Na nadhani hapa mbele yako tuko na mkubwa atajitambulisha kwa majina yake na hususan atakuwa na mawili matatu ya kutuelezea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa msibani. Hapa tuko msibani ambapo tumeachwa na mzee wetu, atamtaja kwa majina na utamtambua alikuwa ana cheo gani na mengineyo atatuelezea. Hivyo uendelee kuwa nasi na usikilize kile ambacho kitaendelea katika interview hii hapa siku ya leo. Kaka, jambo.
Si jambo.
Unaendeleaje na familia?
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Yeah. Unatambulika kwa majina gani?
Kwa majina natambulika Wilonja Muzindikwa maarufu Kindembo.
Maarufu Kindembo. Kaka Kindembo, mimi niseme tu pole sana kwa hili janga ambalo limewakuta kama kanisa.
Ya, asante. Tumeshapoa.
Asante sana. Marehemu alitambulika kwa majina gani?
Marehemu ambaye tumemkusanyikia hapa ametambulika kwa majina ya Mzee Amisi Lolacha Donatien.
Asante sana. Na nyinyi kama kanisa mlivyopata tu taarifa ya msiba kama na huo hapa, mlichukua hatua gani au mlipata mshtuko gani? Ni kitu gani ambacho kiliwakuta kama kanisa?
Ya, ukichukulia ni mzee ambaye alikuwa mtu muhimu sana, kiungo kikubwa sana kanisani. Hivyo tuliposikia taarifa ya msiba wake, kanisa nzima, jumuiya nzima ya Kimethodisti kambini, tulishtushwa sana na hilo, na tulijua kwamba tumepoteza mtu mkubwa, mtu muhimu, maana kuna mambo muhimu ambayo labda alikuwa hajayatoa kwetu, ameondoka nayo. Kwa hiyo tumeumia sana kiukweli.
Poleni sana.
Asante.
Na tukiachana na maisha ya kanisa ambayo mzee au mpendwa wetu huyo ambaye ametuacha alikuwa akiishi ndani yake, tukienda kwenye maisha ya kawaida, wewe kama muumini gani au ukiambiwa kwamba umdefine alikuwa ni mtu gani katika maisha ya kawaida, ungetuambia kitu gani?
Okay. Ni mzee ambaye nimemfahamu zaidi sana kikanisa, pamoja na kwamba naweza nikawa namfahamu nyumbani kwake ni wapi na nini, lakini haimaanishi kwamba 100% naweza kuwa namjua kwamba alikuwa ni mtu fulani. Ya, lakini kuna mambo ambayo naweza nikajua kwamba nyumbani kwake ilikuwa ni sehemu fulani, ni mtu wa familia fulani hivyo, lakini ni mzee ambaye tuliishi naye vizuri, ni mzee ambaye alikuwa hana matatizo na watu. Kijana rafiki, mtu mzima rafiki, mtoto rafiki. Ya, kiukweli ni mzee ambaye alikuwa ni mtu mzuri. Ya, ni mtu mwema, amefundisha watu mambo mazuri, vijana kwa wazee, jumuiya nzima kwa ujumla. Ni mzee ambaye alikuwa ni mtu mwenye sifa zisizo mbaya. Ya.
Asante sana. Na ni neno gani ambalo haliwahi kulisema, na maanisha neno ambalo halilisema labda alitoka katika ufahamu wako au katika kichwa chako?
Kiukweli katika maneno ambayo mimi kiubinafsi niliwahi kusikia kutoka kwake nikazingatia ni kwamba aliwahi kuwahusia vijana. Wakati tulipokutana naye kwenye ibada moja ya vijana, alituambia kwamba katika maandiko matakatifu unaweza ukacheza na Mungu maeneo mengine yote kijana, lakini usicheze na Mungu kwenye ndoa. Maana muungano wa mwanadamu na Mungu ni ndoa. Kwa hiyo usicheze kwenye ndoa. Yeah. Zaidi ya hapo aliwahi kunifundisha kitu ambacho sikuwahi kutegemea kipindi hicho. Nilijua kwamba ukikosea dhambi zote unaweza ukatubu ukasamehewa. Lakini kwa mara ya kwanza nilijua kwamba kuna dhambi isiyosamehewa. Yeye ndo alinifundisha. Yeah, aliniambia kwamba unaweza ukakosea dhambi zote ukasamehewa, isipokuwa ukimkufuru Roho Mtakatifu, hapo huwezi kusamehewa. Alinipa na mifano mingi sana. Ya, haina haja ya kuitaja, lakini hayo mambo mawili huwa namkumbuka sana. Na niliposikia msiba wake, hayo mambo kwanza ndo yalikuja.
alafu mengine yakafuata.
Asante sana na pole tena kwa mara nyingine.
Asante.
Na vipi hivi sasa mwili wa marehemu upo sehemu gani mpaka sasa?
Kwa sasa mimi ninachokijua ni kwamba kuanzia Jumamosi ile saa 9 alikata roho akiwa Bujumbura. Sasa hivi sijui kama tayari wameshamvusha, maana tulisikia kwamba atavushwa kuelekea nyumbani ili azikiwe nyumbani kwake. Kwa hivyo taratibu za kuvusha huo mwili ndo najua zilikuwa zinaendelea kuanzia jana. Kufikia leo sijajua, lakini najua ndo taratibu zilizopo kwamba mwili wa marehemu utavushwa kuelekea DRC nyumbani kwao Fizi kule Elemionga ndo nyumbani ya atazikwa nyumbani kwake. Kwa hivyo hatujapata taarifa kamili kwa leo kwamba wameshavuka au bado, lakini najua taarifa ni hiyo, na ratiba ya mazishi ipo kati ya Alhamisi na Ijumaa. Yeah.
Asante sana. Na nyinyi kama waumini wa kanisa ambayo mzee huyu alikuwa akihudumu ndani yake, mlijisikiaje au mlikubaliana na maamuzi ambayo familia iliyachukua ya kumsafirisha kwenda kufanyiwa matanga kule Kongo, au hamkuridhia kabisa, mlibaki mkiumia ndani yake?
Japo tuumie, lakini mtu anaanza kuwa mtu wa familia anapozaliwa, anaingia kwenye society, katika jamii zote anazoingia watu wanamchukua kama mtu wa jamii zile, lakini hatima yake tena anapokufa anabaki mtu wa familia. Kwa hivyo kanisa kama kanisa tunaweza tukashauri, lakini hatuwezi kuwa na maamuzi. Hivyo ni lazima tukubaliane na maamuzi ya familia kama familia walivyoamua. Yeah.
Asante sana. Na una neno gani la kuambia familia ambayo imeachwa katika siku ya leo, labda la kuwapa faraja na tumaini?
Kwanza ninaweza nikasema kwamba wasikate tamaa. Anayewapa watu watu ni Mungu. Mungu ndo anawapa watu watu. Na hawa walipewa huyu mzee alikuwa kama akiba kubwa kwao. Leo ametoweka. Wapige moyo konde, wavumilie. Mungu aliyewapa mzee kama huyu, kesho atawapa mwingine, au katika hawa ambao waliopo sasa ataibuka mwingine kama huyu. Kwa hivyo ushauri wake, maneno yake yote labda yamebaki kwa mtu, hauwezi ukajua kwamba nani ataibuka kuwa kama yeye katika vijana, katika watoto au katika wale wakubwa ambao yeye amewaacha. Yeah, kwa hivyo familia kama familia walie, lakini wewe wana reserve kwamba Mungu ndo kila kitu. Wamtegemee yeye na wajue kwamba hata wakilia kwa kiasi gani hawawezi kumrudisha. Tayari ameshaondoka, ameshaondoka. Walimpenda, lakini Mungu kampenda zaidi.
Yeah. Asante sana, mimi nimeshukuru sana kwa maneno yako na Mungu akubariki, na pia pole tena kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru pia.
Asante sana. Bwana, hayo ni machache kutoka kwa ndugu yetu Kindembo, na ameeleza ambayo amejitosheleza na umeyaelewa pia. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika miabara yetu, usisahau kusubscribe kama ninavyokusihi kila siku, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Nigaman. Ciao.